Mungu ambaye ametufanya tuwe hapa kwa siku ya leo, sababu haiko kutaka kwetu, lakini ni kutaka kwa yeye. Wengi walitamani neema kama hii, laipata. Ni wajibu wetu tumshukuru kila siku itwayo leo. Ongeza tena makofi mengine zaidi, makofi ya juu sana, makofi ya juu sana kwa ajili ya Yesu, makofi makubwa sana. Wewe mwenye angaliki nafanya karisme, eske Mungu akifanya karisme hata kidogo, pumuzi yako utakuwa wapi? Kungaliki mwenye abayapiga makofi, piga tena sana, ongeza makofi zaidi ya pale. Yeye ni Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda. Usifanye karisme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenye uko naacha kupatia Mungu sifa juu jionesi, juu ya aseme karisma. Mungu akisema afanye karisma mkupatia pumuzi, afanye karisma hata 5 minutes, 10 minutes utakuwa wapi? Lakini wewe wanasema upige makofi kwa ajili ya Mungu, unafanya karisma. Bwana Yesu atusaidie sana. Mbele nyamaze kwanza, ushindwe kusema amena. Mbele ukonte kwanza ile magrade yako vile vyote, angalia kwanza na venye Mungu anatendaka, angalia kwanza na venye anakufanyizia yako, konte kwanza venye alishafanya kuanzia asubuhi mpaka leo. Kwa naweza hesabia, utuambie tu ulishapumua mara ngapi tangia soli lamuka mpaka sai, ushapumua mara ngapi? Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kama uko rekonesha, piga tu makofi. Amen, amen. Clovis kutoka HMC Park Tabernacle na niko mwinjilisti pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutafungua Biblia zetu pale tuliposoma jana. Na tulizungumzia neno ambalo inasema ya kwamba kwa neno la Mungu tutafanya nini? Tutafaulu. Tukasoma kitabu cha Luka sura ya ile yake ya 5 mstari wake wa kwanza hadi wa 7. Luka 5:1-7. Tusome pale katika jina la Yesu. Tusimame kwa kuliheshimu neno la Mungu. 5:1-7. Biblia inasema, ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, fundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kwani, twenda mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya Bwana Yesu atusaidie, apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa neno la Mungu soma hapa na tukasoma pia hii historia ambayo tumesikia tukaielewa namna gani Yesu alipokuwa akifundisha watu, alafu akafika nafasi ambapo kuko maji, karibu na maji, akaona pale kuko vyombo vya mingi au piroge, mitumbwi za mingi. Wakati aliingia akachagua mtumbwi ya mtu mmoja anaitwa Simoni, akaingia mle ndani akaanza kuwafundisha watu hali akiwa mle ndani. Wakati anaanza kuwafundisha watu, akawafundisha na baadaye akaambia mwenye chombo, kamata nyavu yako ufanye nini? Utie kwenye maji mvue samaki. Lakini mwenye chombo akamwambia, Bwana, usiku mzima tulifanya kazi ya kuchosha, maana walianza usiku yote wako wanatafuta, ikafika asubuhi hawayakata tamaa, lakini hawakupata hata kitu moja, na pale ndipo walipokata tamaa. Lakini baadaye Nyavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni kwa neno lako tutatupa nyavu. Na alipotupa nyavu katika bahari, Biblia inasema ya kwamba samaki wakakuja wengi sana. Wakakuja wengi, wakaanza kuvua, wakavua, wakavua, wakavua mpaka chombo chao kikajaa na masamaki zingaliki za mingi. Wakaita bandugu yao nao wakakuya, wakasaidiana kuchukua samaki, wakachukua na samaki zikabakia, vyombo vyote vikajaa mpaka vikataka kuzama. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tuko nazungumza na Bwana anasema kwa neno la Mungu tutafaulu. Alafu baada ya pale tukaona vitu vitatu ambavyo vilisaidia huyu mtu kupokea hizi samaki alizokuwa na pale. Tukasema kitu ya pili ni kwa Yesu nafasi ya kuketi ili asaidie mataifa. Yesu naye akamsaidia, samaki zikafanya nini? Zikaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Presence ya Mungu tukaizungumzia, tukaona namna gani iko na thamani kubwa katika maisha yetu na namna gani tutaipata kwa njia ya utakaso. Na baadaye tukazungumzia kupatia Yesu nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupatia Yesu nafasi. Ndio maana Yesu naye alimtendea. Unajua kama unataka Yesu akutendee, lazima umpatie kwanza. Ukimpatia lazima naye atakupatia. Tena atakupatia vya ajabu kushinda wenye wewe ulimpatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kwanza wewe ufanye nini? Umpatie. Ukishampatia, sasa atakaye kupatia, atakupatia vya ajabu zaidi ya vile alifanya nini? Zaidi ya vile vyenye ulimpatia. Kumbe Petro akapatia kwanza Yesu nafasi. Wakati Yesu alipoona kama amepewa nafasi, ndio naye akafanya nini? Akapatia Petro samaki ambazo Petro alizitafuta muda wa saa nyingi, iko nateseka, iko natupa nyavu, anashangaa kwa anaenda huku na kule, lakini hakuziona. Wakati tu, Bwana Yesu asifiwe sana, walipopatia Yesu nafasi, na pale ndipo baraka nazo zikaonekana. Ni kusema na wewe ukipatia Yesu nafasi ndani yako unajikaribishia baraka, protection na mambo mbalimbali unajikaribishia hayo, na unakaribisha majibu ya mahitaji yako kwa sababu ulipatia nani? Yesu nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia tu aliye karibu yako, jifunze kupatia Yesu kusudi naye akupatie. Kama unataka Mungu akuwe anakupatia, lazima kwanza wewe mwenyewe ufanye. Lazima kwanza umupatie Yesu nafasi na umupatie mambo mengine mbalimbali kusudi naye akupatie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu cha tatu kilichotuma huyu bwana anapata samaki ni nini? Ni neno la Kristo. Neno la Mungu. Ambia aliye karibu yako, neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunazungumzia juu ya neno, nasema kwa neno tutafaulu. Sababu huyu bwana kama alifaulu ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya neno. Vile vitu viwili vyenye tulizungumzia mwanzo vina contribute 25%, 25%. Lakini hii neno ina contribute 50% yenye limsaidia kupokea yale aliyokuwa anatafuta. Sababu Yesu alikuwa alishaingia, lakini samaki hazikukui. Lakini sasa alimwambia, kamata nyavu yako uvue samaki. Pale ndipo samaki zikafanya nini? Zikajileta. Ni kusema kama alipata samaki ni kwa sababu ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kutafuta kitu muda wa siku za kutosha na hautakipata. Unaweza kutafuta baraka muda wa siku za kutosha na hautaipata. Lakini Yesu akisema neno tu juu ya maisha yako, na ile baraka unaipata kwa urahisi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno Hapo mwanzo palikuwa neno, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu. Ni kusema kwanza, tunapoona presence ya neno la Mungu, tulishaona presence ya Mungu. Ibada inayofanyika bila neno, pale hakuna Mungu. Sababu inasema neno alikuwa Mungu. Hapana nyimbo alikuwa Mungu, lakini neno alikuwa Mungu. Tunaweza imba, tunaweza omba, na kama pale hakuna presence ya neno la Mungu, ni kusema hakuna presence ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu liko na uwezo ya ajabu sana. Neno la Mungu liko na uwezo wa kutengeneza, liko na uwezo wa kuumba, na liko na uwezo wa kufufua. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko na uwezo ya kutengeneza, kuameliora na ilikuwa imeshaharibika, kuumba mambo ambayo hayakukua yanakuwa, na kufufua yaliyokufa yanaamka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu kwanza hapa akapokea hizi samaki ni kwa sababu ya neno zenye alitafuta muda wa siku za kutosha, muda wa saa nyingi, iko natafuta samaki hakupata. Lakini neno la Mungu liliposhuka, wakati Yesu alisema neno, lazima samaki zilionekana. Sababu samaki nazo ziliposikia neno ya Bwana Shefu, kila kwenye zilikuwa zilishakuwa zote zikajileta. Haiko tena Petro ndio alianza tafuta. Hakuanza tena tikisa nyavu. Alitupa tu nyavu na kuileta kona samaki zilishakuwa pale. Ni kusema panapokuwa neno la Mungu hatutafutake baraka, lakini baraka zinatutafuta. Mungu akisema neno kwa maisha yako, hautatafuta baraka, lakini baraka zitajileta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiheshimu neno, hautatafuta baraka, lakini zitafanya nini? Zitakutafuta. Sauti yangu haiko vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiheshimu tu neno la Mungu, ni kusema ya kwamba hautatafuta baraka, lakini baraka zitakutafuta. Mwanzo yeye alisumbuka, akatafuta sana, lakini wakati neno lilipokuwa, baraka zote zikajileta. Ni kusema nini? Niko na kukiria kwamba katika mwezi huu tunaoanza, Mungu aseme neno moja hadi baraka ulizozitafuta kwa mwezi uliopita uzipokee kwa mwezi huu, zijilete katika jina la Yesu. Mungu aseme neno moja, magonjwa yaliyokutesa kwa siku zilizopita, kwa mwezi huu kupitia ile neno upokee uponyaji. Aseme neno moja, shida iliyokusumbua kwa siku zilizopita, kwa mwezi huu alete suluhisho. Aseme neno moja, matatizo yaliyokutatiza kwa siku zilizopita, mwezi huu akuje kuzitatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama unaamini sema amena. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu. Neno la Mungu tulisema liko na uwezo wa kutengeneza, kufufua na kuumba. Miujiza mingi sana Yesu aliyoifanya ni kwa neno. Vya mingi Yesu alifanya ni kwa nini? Mtu alikuwa anakia mbele yake anasema neno. Na tukikumbuka, tukiangalia historia ya Biblia, wakati mmoja Yesu iko naenda ngambo ya Kapernaumu, akakutanana na watu njiani waliotumwa na akiba, mtumishi wangu mwenye mimi napenda, mwenye anagonjwa, kwa hiyo ninakusihi ukuye kwangu upate kumponya. Kitu ya kwanza, Yesu akadute kwenda kwake. Wakati Yesu alidute kwenda kwake, wale waliokuwa pale wakamsemea, wakamwambia Yesu, anastahili kutendewa hivyo kwa sababu analipenda taifa letu na alitujengea sinagogi. Sikia nikwambie, haiko wote utajipitisha.
Nafasi yenye utakuwa barrière, lakini vyenye ulifanya kwa wengine ndio vitakusaidia wakati wenye wewe hautaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia aliye karibu yako, jifunze kufanya mazuri kwa wengine kwa kujiandalia suluhisho ya tatizo ya kesho. Mwambie mzuri na baba, chiki bana kwanza ya mkono, bana mkono, bana hey. Mchekee kwanza kidogo, mchekee. Na kama mwenye uko naye acheke, manake ko suspect. Manake ndio mchawi wa leo. Mchekee kwanza, mchekee. Anacheka. Mwambie sasa hivi, jifunze kutendea watu mema kwa kujiandalia suluhisho ya tatizo yako ya kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati kwa moyo, sababu ile mema itakusaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Itakusaidia kwa wakati unaokuja. Kuna wakati utakuwa na msaada, lakini mema uliotenda ndio itakusemeaka. Kwa wakati kwenye utafika hautaweza, atoko tajiri wa hai, lakini mpaka tu mema yenye ulitendaka. Tukiangalia hata Dorcas ambaye anaitwa Tabitha, alikuwa na wema, akishonea watu manguo, wajane anawashonea manguo, anawasaidia, akapendwa sana. Alipokufa haiko yeye tena ndo alijisaidia, wale waliowasaidia ndio walimsaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Wale aliowasaidia ndio walifanya nini? Walimsaidia. Wale ndio walikuwa nalia, wakaenda wakaita Petro akuye aombe Mungu, aetu Dorika anaweza kufa, aetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kupitia maombi ya watu waliompenda akafufuka. Yaani unaweza tendea mwenzako mema, sababu anasemaka on sait jamais. Wewe tenda mema tu, kesho itakuwa mema mazuri sana zaidi kwako. Usidharau mtu leo sababu haujui kesho yake ni ya namna gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Haujui kesho yake ni ya namna. Unaanza mtendea mema leo, ile mema inakugeukia mazuri kwa siku zinazokuja. Na siku moja utakutanaka ule njo unakia lomba kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bana kwa wakapanaka mfano aseme siku moja mnyumba balikuwa na mtu tu, wakamdharau, wakamkata usiku, wakaenda wakamtupa mfereji. Tajiri mmoja akapita akachukua ule mtu moja. Wakati ule mwenye alimtupa akakia tafuta kazi kwa ile origin. Sana kuya anaangalia mwenye anakia ongea naye ni ule mwenye alitupa. Bwana Yesu atusaidie sana. Akasikia uchungu rohoni mwake. Kwa sababu gani? Alitenda mabaya, hakuangalia kama kesho inaweza nigeukia hasara. Bwana Yesu atusaidie sana. Banasemaga aseme muti moya inatengenezaka ali, inaweza tengeneza itize moya ya alimeti. Lakini muti moya inaweza tengeneza maalimeti za mingi. Maalimeti moya inakalunguza mamiti za mingi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mzimu inakulaka kule umavidudu, meza inakufa, umavidudu kunaikula. Bwana Yesu atusaidie sana. Inakuonyesha ya kwamba usidharau wake mwenzako. Ambia aliye karibu yako, uko wa maana kwangu. Mwambie uko wa maana kwangu. Uko na muona wa valere sana. Tatizo tulilo nalo ni kudharau watu. Kufanya nini? Kudharau watu. Tunaona mwenzako iko hivi leo, unadhania leo njoo kesho. Alors que leo iko tofauti na kesho. Maisha inakuwa hai kupanda na kushuka. Leo utapanda, kesho utashuka, yeye anapanda. Na utahitaji msaada wake. Kwa hiyo tujifunze kupendana, kufurahiana, kutendeana mema, sababu itatutendea pia na sie mema kwa wakati unaokuja. Huyu Bwana wakati Yesu alitafuta dute, haiko yeye alianza sema baba, mimi napenda Hivi bale watu ndio wakasema anastahili kabisa kutendewa, ana merite sababu alitujengea hekalu, anatupenda, mtu mzuri sana. Mpaka Yesu akasikia naye anasikia tena nguvu ya kwenda kutendea yule mtu mema, kwa sababu ya mema yenye yule mtu alifanyaka kwa watu. Saa Yesu iko njia anaenda kwake, ule bwana akatuma wengine watu, mumwambie kama asikui hastahili kuingia mwangu. Aseme bwana, haustahili kuingia mwangu kwa sababu mie niko mtu mchafu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mie niko mtu mchafu, hawezi ingia mwangu. Lakini akasema neno moya yenye Yesu alisikiaka inaye kamugusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka Yesu naye akaguswa na lile neno. Aseme lakini useme tu neno moja na mgonjwa wangu atapona. Mpaka Yesu akasema sijaona mtu mwenye imani kama huyu katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Aseme hajaona mtu mwenye imani kama ya yule bwana katika Israeli. Kwa sababu gani? Aliamini kwamba Yesu akisema neno moja, hata maliki mbali, ile neno itamugusa. Kupitia imani pale pale mgonjwa wake akapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe na wewe ukiamini neno la Mungu utaona ishara kupitia lile neno. Ukiamini kama liko na uwezo ya kusaidia maisha yako, utaona muujiza kupitia lile neno. Ambia aliye karibu yako, amini neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mingi sana katika maisha ya Mkristo. Kwanza, katika silaha za Roho, neno la Mungu ndio upanga. Sikia nikwambie, askari anaweza kuwa na iko ambale na mabombe, mabombe, manini, magrenade, manini, vile vyote. Mais kama hana hata revolver, hiarme tu, revolver yote, kama hauna upanga hauyakamilika. Lazima kwanza upanga ukuwe na ambao ni neno la Mungu. Tena ile upanga iko makali inakatia ng'ambo mbili. Kama hujui tumikisha na wewe peke itakukata. Upanga uko nakatia huku na huku. So unapenda upige adui hivi, ukinyorosa mkono sana inakukata kwanza mgongo. Takatifu. Lakini unaposoma Biblia, tafuta kuwa na msaada wa Roho Mtakatifu. Aende na kuelewesha pointi kwa pointi, akwambia hapa wanasema hivi, hapa wanasema hivi, hapa walikuwa wanamaanisha hivi, na pale tu utaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma wewe mwenyewe utaanguka, sababu ni upanga ukatao ng'ambo mbili. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila maombi yenye iko kwa neno la Mungu iko na nguvu sana kushinda maombi yenye haina neno. Unataka utaweza omba, pepo itaresiste. Leo ukiitiliza neno toka sababu imeandikwa, tutakimbia mapepo na yatatoka. Pepo inakimbia. Juu neno na neno ndio Yesu, na Yesu ndio simba wa kabila la Yuda. Itaresiste tena haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujifunze kuitilize neno la Mungu katika maombi yetu, sababu iko na uwezo mkubwa sana, iko na nguvu za ajabu sana za kukimbiza mapepo. Kama hatujue kuitilize neno la Mungu, hatuwezi weza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile tulikuwa kama neno iko na importance za mingi. Importance ya kwanza ni upanga. Kitu cha pili, neno la Mungu tusome tu katika Zaburi 119 mstari wa 105. Na mwanga wa njia yangu. Amen. Nuru inakuwa na maana wakati wa giza, na wakati hakuna giza nuru haina maana.